Maombi ya kuchoma vitu vya uganga na uchawi. Pengine kuna vitu vya uganga na uchawi uko navyo, pengine umevikuta kwenye nyumba yako, au kuna mahali umehamia umekuta kuna uganga na uchawi, au umekuta uchawi na uganga ambao unafanywa kwenye nyumba yako na unatamani kuuchoma na hujui mwongozo ni upi, hujui utachomaje. Na mwingine mwanzo ulikuwa unafanya mambo ya kishirikina, pengine uliwahi kuwa mchawi au uliingizwa kwenye chama cha kiganga cha kipepo, kuna vitu ulipewa, kuna mikoba ulipewa, umeona sasa imetosha, umetumikia nguvu hizo kwa muda mrefu, hazijakusaidia chochote. Unatamani kujitoa kwenye chama hicho, unatamani kuchoma vitu hivyo. Na mwingine kuna vitu umevikuta mahali, au kuna mtu ambaye alikuwa amepewa na sasa ameamua kuachana na hivyo vitu, anatamani hivyo vitu aweze kuvichoma au aweze kuvisalimisha mahali, ajui itakuwaje. Na alipewa vitisho au ulipewa vitisho kwamba ikitokea hivi vitu umevionyesha au umevichoma, basi atakukuta mabaya. Nataka nikwambie kwamba maamuzi ya kuviteketeza vitu hivyo ni maamuzi muhimu. Maamuzi ya kuvichoma vitu hivyo ni maamuzi muhimu. Usiogope kwa habari ya vitisho na hofu ambazo umewahi kuambiwa. Ikiwa utafanya vitu hivyo kinyume na utaratibu wa kimungu, huenda kweli ukapata visasi na malipizi. Lakini kuhakikishia kwamba ikiwa Yesu Kristo atahusika katika kuchoma hayo, hakuna baya itakalokupata, hakuna visasi vitakavyokupata. Mwingine ulipewa vitu ukaambiwa ni ulinzi, mwingine ukaambiwa hii ni dawa itakusaidia, mwingine ukaambiwa kwamba nakupa hizi dawa ndio zitaweza kusaidia kwenye hitaji lako, lakini umegundua ni utumwa tu, ni mateso tu, vimekuwa ndani ya maisha yako vinakutesa. Unasema, Mungu, nitatokaje kwenye hili? Unaogopa, pengine unasikia aibu, nitamwambieje mtu fulani, nitawezaje kuelezea jambo hili? Una siri na kusumbua kwa miaka mingi. Mwingine ulipewa na ndugu fulani, pengine wazee au mtu fulani, kabla ya kufa alikwambia hii baki nayo itakusaidia. Na sasa umeujua ukweli kwamba ulikuwa kwenye utumwa huo. Nataka nikwambia kwamba fanya maamuzi magumu, amua kuchoma vitu hivyo. Tunao maandiko mengi ya neno la Mungu yanayotutia nguvu kuchoma kila nguvu za giza, kuchoma kila vitu vya kichawi na kiganga. Nami nakuhakikishia kwamba ikiwa Mungu yuko pamoja nawe katika maamuzi haya, hakuna visasi wala ubaya utakaokupata. Utalindwa na nguvu za Mungu. Usiogope. Mungu ni mkuu kuliko hao. Mungu ni mkuu kuliko masharti uliopewa. Mungu ni mkuu kuliko hayo ambayo umeambiwa. Ukiamua kutubu na kumwambia Mungu, ninaomba unisamee, ni kweli nilikosea, ni kweli nilitumikia vitu hivi, lakini sasa nimegeuka, Mungu atakulinda. Tunao malaika wengi wanaohusika na ulinzi. Tunao malaika wengi wa Mungu wanaohusika na kutulinda. Inua imani yako, usiogope. Yako maneno ya Mungu matakatifu yanayotutia nguvu kuyafanya haya. Kitabu cha Isaya sura 44 mstari wa 25. Mimi ndiye nizibatilishaye ishara za waongo na kuwafanya waganga wawe wazimu na kurudisha nyuma wenye hekima na kuzifanya au kufanya maarifa yao kuwa upumbavu. Neno la Mungu linatutia nguvu. Ukisoma vizuri utaweza kuona kwamba Mungu anabatilisha. Mungu anabatilisha mambo ya uongo. Mungu anaondoa na kuharibu waganga. Kwa hiyo usiogope juu ya hilo, Mungu atakusaidia. Kitabu cha Hesabu 23:23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Wewe ni Yakobo wa leo, wewe ni Israeli wa leo. Hivyo unapotamka maneno haya, unatamka moto wa kimungu katika maisha yako. Unapochoma vitu hivyo, sema hakika hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo, juu ya Israeli, na hakika uchawi wala uganga juu yangu mimi. Unajitaja na Mungu atakusaidia, kwa sababu kuna nguvu katika matamko na unapotamka kwa neno lake. Biblia inasema kwenye Yeremia 23:29, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Neno la Mungu ni kama moto. Unapotamka chochote kile kwamba nachoma, na unapotamka kwa imani, moto unatokea. Moto unatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinaungua, kuna vitu vya giza vinaharibika, kuna madhabahu za kipepo zinabomoka, kuna vitu vya kishetani vinaharibika, na Mungu atakusaidia, maana yeye ni moto ulao. Kitabu cha Waibrania 12:29 anasema kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu tunayemtumikia, tunayemtumaini, tunayemwamini ni moto ulao. Kwa hiyo unaweza kulamba kila nguvu za giza, unaweza kuchoma kila nguvu za giza, unaweza kuharibu kila vitu vya kipepo. Na kwa kuwa umemwamini Bwana Yesu na imani yako iko kwa Bwana Yesu, haitakiwi kuogopa, kwa kuwa ndani yako unayo amri ya kukanyaga kila nguvu za giza. Imeandikwa kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura 10 mstari wa 19. Tazama, Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tunayo amri. Kwa unapochoma, choma, alafu tumia neno hili kwamba ninayo amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani, hakuna kitakachokuzuru, hakuna kitakachonizuru. Kwa unapofanya, fanya kwa imani, usiogope. Choma, choma kwa imani, haribu kwa imani, teketeza, vunja hivyo vitu, vitoe hata kama viungui. Choma kwa imani, choma kwa moto, na Mungu atakusaidia. Inua imani yako sasa. Kama unao nafasi, andaa mahali pa kuchomea. Hiyo ni madhabahu ya kuteketeza kila madhabahu za giza. Andaa madhabahu yako ya kuchomea. Andaa madhabahu yako ya kuchomea. Haijalishi ulipewa nini, haijalishi kilikuwa kina thamani gani, choma, choma kabisa. Choma kwa jina la Yesu, na kitaungua na utaona unafunguliwa. Utaona vitu vinafunguka, haijalishi ni chupa, ni nini, pasua kabisa, havitakupata, maana Mungu atakusaidia. Na nakuombea ulinzi, na kuombea ulinzi wa damu Yesu, na kuombea uzio wa nguvu za Mungu. Chochote kitakachotoka, kitakacholipuka kisikupate, kikaungue na kuteketea. Vitu vyote vya giza, visasi visikupate. Tunaye Mungu anayetusaidia, tunaye Mungu atakayetupigania, tunaye Mungu anayeweza kuzimisha kila silaha za yule muovu, anayeweza kuzimisha kila nguvu za giza. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, kuziangusha ngome na kuangusha mawazo na kila kijiinuacho kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Tunayo mamlaka, tunazo nguvu za kuangusha. Sasa kwa kuwa umeshaandaa mahali pako, tunaenda kuchoma kwa jina la Yesu. Basi nataka nikuombee ulinzi, na kama mko zaidi ya mmoja, Mungu awalinde na waombea ulinzi. Baba, nakushukuru kwa kuwa neno lako linatupa mamlaka ya kwamba kila uchawi na uganga hautafanyikiwa. Na wewe umesema unabatilisha uchawi, unabatilisha uganga. Nami namuombea na naombea watu hawa. Naomba Bwana ulinzi wako. Adui asiwapate kwa visasi, kwa mawazo mabaya. Adui asiwapate kwa matamko yote, asiwapate kwa hila yoyote ile. Chochote kitakachoungua kisimpate mtu huyu wala familia yake wala watu wa karibu yake. Na achilia ulinzi kwa damu Yesu. Pokea ulinzi mahali ulipo. Sema napokea. Pokea ulinzi kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi. Haya, tunaanza mara 7, utaanza mara ya kwanza, mara ya pili mpaka mara 7. Ulinzi. Pokea ulinzi mara ya kwanza, sema napokea. Pokea ulinzi mara ya pili. Pokea ulinzi mara ya tatu. Pokea ulinzi mara ya nne. Pokea ulinzi mara ya tano. Pokea ulinzi mara ya sita. Pokea ulinzi mara ya saba katika jina la Yesu, na kuzungushia ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu. Basi kwa kuwa umeshaandaa madhabahu ya kuchomea vitu hivyo, inua tu imani yako, choma kwa imani, choma kwa imani, choma kwa imani, choma kwa imani, choma kwa imani. Unapofanya jambo hili, sindikizwa na andiko ambalo litakuwa lina nguvu ya kuweza kuharibu kila kitu cha giza, kuweza kuharibu kila mpango wa shetani, kwenda kuharibu kila hila za yule muovu, lolote ambalo limetumwa, chochote ambacho kimefanywa, chochote ambacho kimetumwa, chochote ambacho kimeandaliwa, nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe. Basi tumia kitabu cha Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19. Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Basi sema maneno haya, sema nimepewa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachonizuru. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninachoma kila vitu vya shetani, ninachoma kila nguvu za giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Choma kiberiti chako sasa, afu endelea kuharibu kila hila, endelea kuharibu kila nguvu za kishetani. Tunateketeza kama moto unavyochoma hivi, unavyounguza hivi. Choma hata kama vinagoma kuchomeka, kusanya vizuri, weka na vitu vingine juu yake. Choma, teketeza, teketeza kwa imani. Choma kwa jina la Yesu. Tunachoma kila nguvu za giza na vingine ambavyo ulichanjwa, ulipewa mwilini, tunaviondoa vyote. Ulivyopewa kama zawadi, ulivyopewa kama ishara, ulivyopewa kwamba vikulinde, choma. Toa hivyo vitu, havikusaidii chochote. Ndio vinazuia kibali chako, ndio vinazuia maisha yako, ndio vinazuia usifanyikiwe, maana unakuwa chini ya utumwa huo. Leo viteketee kwa jina la Yesu. Moto wa jina la Yesu, moto wa jina la Yesu. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Vinavyoungua na wewe ufunguliwe, vinavyounguliwa kila Kila aliyefungwa kwa vifundo hivyo, kwa mafundo hayo, kwa jina la Yesu afunguliwe. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa, kila ishara za shetani zikuachie, kila mikataba ivunjike hapo, kila maagano yavunjike hapo, kila madhabahu zivunjike hapo, katika jina la Yesu. Tunachoma kwa moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Kama mnavyoteketea ndivyo viteketee vyote, kama vitu hivi vinavyoteketea ndivyo uchawi na uganga na nguvu za giza ziteketee katika ulimwengu wa roho. Teketea, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu. Moto unashuka leo, moto ni jina la Yesu, moto unawaka leo, tuimbe haleluya, moto unawaka, moto ni damu ya Yesu, moto unawaka leo, moto unawaka leo, tuimbe haleluya, moto unawaka. Tunatuma moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa nguvu za Yesu. Kuanzia sasa vyote vikuachie, uchawi uishie hapo na ukutoke, vitu vya giza vyote vikutoke kwenye akili na fahamu, hofu na mashaka isiwe kwako kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Hongera kwa maamuzi makubwa na mazuri. Naitwa mwombezi Mchungaji Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe na kukupa mwongozo huu. Hata kama hauko navyo vitu hivyo hapo, lakini viko mahali, tumia maombi haya, kachome, choma kabisa. Hivyo vinakuzuia kwenye mengi, hivyo vinafunga mengi. Usiogope ni nini ambacho uliambiwa kitakupata. Nimesha kuombea ulinzi. Mungu akutunze, Mungu akulinde. Hautashindwa, utashinda kwa jina la Yesu. Mungu atakutetea. Kuna dhara lolote atakalokupata, Mungu atakupigania, uwe salama. Unaweza kusindikiza maombi haya kwa sadaka yako ya kuchoma, sadaka yako ya kuteketeza na kuvunja madhabahu, au ya kujitoa kwenye hiyo mikataba na hila. Sadaka yako ya hiari iachilie kwa namba hiyo iliyoandikwa sadaka iliyoishia na 91 au iliyoishia na 79 kwa jina la Godwin Ayubu Ndelwa. Na unapoachilia sadaka yako inenee kwamba Mungu, kupitia sadaka hii nasindikiza kuchoma madhabahu, kuchoma vitu vya kichawi, kuchoma nguvu za giza, na Mungu atakusaidia. Lakini pia unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa kunifata kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Kaniandikia jina lako, kanipa ushuhuda nini Mungu ametenda. Lakini pia unaweza ukaendelea kunifuata zaidi kwa mitandao ya kijamii. TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba, YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au kaandika Maombi Tiba au Muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Utakuwa umefanya jambo kubwa na la maana. Mungu wa mbinguni akubariki. Wewe ni mshindi. Uwe na wakati mzuri.